Vizuri. Nataka pesa yangu.
Wewe una matatizo, unaishi dunia gani wewe? Nimekuambia dada hali yake sio nzuri. Zile pesa zako nimechukua ya kwako na ya kwangu kidogo nimekwenda kumtibia dada. Sasa wewe unachopayuka nini wewe baba?
Nataka pesa yangu.
Sasa sikiliza, kiamani tu. Niachie siku mbili tatu.
Ah, poa. Unaelekea wapi?
Twende, mimi naenda hapo kwa mama mlezi.
Poa, tuongozane.
Poa, si unaninunulia bakuli?
Hapana, sina mke wala mpenzi.
Kwa nini wakati ni kijana mtanashati, mtaarabu, kwa nini usiwe na mke mpaka sasa?
Unajua swala la mapenzi ni maamuzi ya mtu binafsi, na isitoshe nilishawahi kuwa na mahusiano lakini niliumizwa sana, kwa hiyo bado sijafikiria kwa hilo kwa sasa.
Mimi naomba nikuombe kitu tu Meka. Kwa nini hiyo nafasi usinipe? Na najua utajiuliza sana kwa sababu ulishaumizwa kwenye mapenzi. Lakini nakuahidi sitoruhusu hilo jambo litokee.
Sawa tu, nimekusikia, ila ningeomba unipatie muda niweze kulitafakari hili, kisha nitakupatia majibu yako.
Nashukuru sana Meka. Naomba jibu langu liwe kama swali nilivyoliuliza. Naomba usiniangushe kwa hili. Please.
Sawa.
Jaka mume wangu,
Niambie mke wangu Nisha.
kwa nini unanificha?
Na kuficha kivipi?
Mbona hukuniambia kama mimba imetoka? Ukimya wako unamaanisha kuwa ni kweli? Ni kweli mimba imetoka?
Nisha mke wangu, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo hili lililotokea ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua. Atatupa tena kiumbe kingine. Nisha, usikae kila saa unajiumiza nafsi yako, unakuwa na mawazo mengi, unasononeka. Da, naumia na mimi. Mimi pia nahitaji kuwa na familia yangu, nahitaji niwe na watoto wanite baba. Kwa hiyo nakuomba please, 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 kuwa na amani mpenzi wangu.
Nimechelewa?
Ndio umechelewa, umekaa muda mwingi hapa. Utokei tu.
Ah, tuenzetu nyumbani.
Sawa.
Unajua umepita maskani kwa umeangusha pochi yako.
Asante.
Sema nini?
Mjomba bwana, leo nimekuja lakini ujio wangu kidogo uko tofauti na siku zote.